Habari, karibu Chuo TV. Leo nitaelekeza namna ya kurudisha data zako zilizopotea, iwe ni video, iwe ni miziki ambayo ni ya audio, iwe data, yawe mafaili mbalimbali katika flash yako, iza ilipotea au kwenye memory card yako au kwenye kompyuta yako, iza uliyapoteza au uliyafuta kwa bahati mbaya au mtu alifuta kwa makusudi. Kinachohitajika hapa ni kuwa na programu ambayo inaitwa Recuva ambayo mimi ninayo nishaweka kwenye kompyuta hapa, ambayo hii programu unaweza ukaipata tu kwenye mtandao kwa download kwa Recuva ukaipata. Programu yenyewe ni hii hapa, Recuva. Kwa hiyo nitaibonyeza ili nianze utaratibu wa kurudisha data zangu. Ila leo mimi nitatumia flash, lakini hii programu ina sehemu mpaka unaweza kurudisha data zako zilizopotea mpaka kwenye kompyuta, kwenye memory card na kitu chochote kile ambacho ulihifadhia data zako hapo awali. Ila mimi nitatumia kwenye flash. Hapa nitasema yes ili program sasa ingie, maana hii ni setup. Nitaisubiria hapo wakati naingia, nitasubiria ingie. Ishakuja hapo. Kwa hiyo kwa sababu imekuja, nitasema next, sababu ndio yenyewe program yenyewe, nitasema next tu endelee. Hapa kama nilivyokuambia hapo awali, kama ulipoteza taarifa zote, mafaili yote yalipotea katika flash yako, katika kompyuta yako, unaweza ukaklik hapo kusema all. Kama unatafuta picha tu utasema picha, kama ni music utasema music hapa, kama ni document, kama ni video, compressed files au ni email zako utasema hapo. Utachagua chochote ambacho unataka kirudi ambacho kilifutwa. Nitasema next. Mimi nimesema all file. Sasa itakuuliza ni sehemu gani ambayo unataka itafute. Sasa ni kwenye kompyuta nzima au kuna sehemu fulani ambayo faili lako ndio mara mwisho lilikuwepo hapo na likafutika hapo. Unachagua hapo. Kama huna uhakika utasema hapa hapa I'm not sure kwamba search file kompyuta nzima. Kama ni media yako, memory card na vitu kama hivyo hapo utasema hapo. Unaona? Dokumenti zako za kompyuta utasema kama dokumenti za kompyuta zipotea hapo. Kama ni kwenye recycle bin, ukiklik hapo itakuletea kwamba itafute tu kwenye recycle bin. Hapa inaelezea kwamba kwenye specific location. Mimi niko kwenye specific location kwa sababu nimechomeka flash. Flash haitambuliki katika kompyuta, ila mpaka uichomeke ndio itambulika katika kompyuta. Kwa hiyo nitatafuta jina la flash yangu au port ambayo iliingilia flash yangu hapa. Haya, natafuta flash yangu sasa hapa. Flash yangu imeenda kwa jina hili hapa. Kwa hiyo nimeipata, nimeiona. Nitasema okay, ndio hiyo yenyewe. Ni F kwangu, imeandikwa F. Haya, nitaenda hatua inayofuata, nitasema next. Kwa hiyo itakavyoanza hapa itakuwa inatafuta vitu nilivyotafuta kwenye flash, ilivyofuta kwenye flash. Nita enable deep scan, nitasema sawa, ifanye search ya kina huko. Hapa program yangu imeshaanza, inaniambia dakika 5. Ndani ya dakika 5 itakuwa ishakamilisha kama unavyoona hapa dakika hapa hizi. Ndani ya dakika 5 itakuwa ishakamilisha. Kwa hiyo nitasubiri ndani ya dakika 5 hizo nione. Ila kama nilivyokuambia hapo awali, hii program inarudisha data zote ulizowahi kuzifuta, ulizowahi kufutwa kwenye memory card ya simu yako au kwenye flash au kwenye kompyuta. Kwa hiyo nitasubiria hapo, naona niko asilimia 12, dakika zikiwa ni zile zile 5. Kwa hiyo nitasubiri ndani ya dakika 5 nitakuwa nishamaliza mchakato wote. Vivyo usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, share na watu wengine ili elimu uliyoipata wewe na wapate na watu wengine iweze kuwasaidia. Pia usisahau kucomment, kutoa maoni yako mbalimbali katika channel yetu ya Chuo TV. Unaruhusiwa kucomment hapo, kudislike vile vile.
Video zetu unaruhusiwa kulike vyote vile tunavyoweza. Vile vile kama unataka utoe ushauri au mambo mengine ambayo unataka si Chuo TV tuyafanye, tuboreshe namna gani, tunapokea maoni yenu vile vile. Kwa sababu tumejikita katika kutoa elimu, kuelimisha watu mambo matata yale yenye utata, ili tupate kizazi ambacho kinaelewa mambo mengi sana. Asilimia 32 hapo kama unavyoona, sibaki dakika 4. Kwa hiyo nitavumilia mpaka ziishe hizo zote ili nijue data zangu narudishwa wapi. Bakia dakika 3 hapo. Kwa kama nilivyosema, unaweza ukashare video zetu na marafiki zako na watu wako wa karibu, na waweze kupata elimu kama hii uliyopata wewe hapa. Bakia dakika 2. Bakia dakika 2 hapo. Hapo inachukua muda kidogo kwa sababu ya ukubwa wa flash vile vile. Na kadri flash inavyozidi kuwa kubwa au hiyo sehemu iliyopotea taarifa zako inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo inavyochukua muda zaidi. Inaweza kuchukua masaa matatu, mawili.
Inategemea na ukubwa wa hicho kifaa ambacho unatafuta hizo data. Kwa mfano kwenye kompyuta, kompyuta ni kubwa zingine. Kwa hiyo ukitafuta kitu kwenye kompyuta nzima inachukua muda. Au kwenye hard disk kama una external ile umeichomekea ile inaweza kuwa ni GB 500 labda au ni terabyte, itachukua muda vile kutafuta hizo taarifa sababu ya ukubwa wa hicho kifaa. Ila hapa kwangu mimi nina flash ndogo tu, lakini kwa sababu natafuta data zote inachukua muda vile vile. Ila ingekuwa tu kama naelewa kama natafuta labda picha tu au kama ni mziki tu uliopotea, ningeweza kupata kirahisi sana. Kwa hiyo uvumilivu unahitajika hapa. Iko 68% hapo. Kama nilivyosema inachukua muda, kwa hiyo uvumilivu unahitajika sana hapo. Na vile vile kama nilivyosema hapo awali, mnaweza mkasubscribe kwenye channel yangu ya Chuo TV, mkashare na watu wengine, ukasubscribe vile vile ili uweze kujipatia video zinazofanana na hizi na video zingine nyingi. Kama nilivyosema awali, sisi tumejikita katika kuelimisha. Tunaelimisha jamii katika mambo mbalimbali yenye utata, mambo ambayo yameshindikana ndio tunatatua sisi hapa. Imechukua muda kidogo, 72% hapo. Hii programu inaitwa Recuva, kama nilivyosema hapo awali, inapatikana Google. Ukidownload tu, ukisearch hiyo Recuva unaipata. Utaipata na kuiweka kwenye kompyuta ni kitu rahisi sana.
Hapo program yetu ishamaliza. Kwa hiyo kwa sababu ishamaliza, itakuonyesha mafaili sasa ambayo yote ambayo wewe unataka uyarudishe sasa hapo. Kwa hiyo mimi nitaenda hapa nitachagua faili labda naotaka lirudishwe ni lipi. Kwa hiyo nitachagua tu faili ambayo nataka lirudishwe, labda nitasema hili hapa lirudishwe hili. Haya, nikishabonyeza hapa kulitiki, unaweza kubonyeza lolote ambalo unataka lirudishwe hapo, madamu ushalipata. Nishaibonyeza hapo, nitasema recover sasa, lirudi sasa. Nitakiki hapo liende wapi? Kwa hiyo nitachagua sehemu ambayo hilo faili langu nataka liende. Nitasema liende kwenye desktop hapa. Make new folder, nitasema okay, make new folder. Kwa hiyo folder ambayo itaenda itakuwa inaitwa folder 2. Nitasema okay hapo hapo. Haya, itanielezea sasa kwamba faili lako lisharudishwa. Lirudishwa ni moja ambayo nimelichagua lile folder ya ndio hayo yote isharudishwa hapo. Nitasema okay kama ishamaliza. Kwa hiyo kazi yangu hapa itakuwa ishaisha. Je, itakuwa limerudi kweli? Ngoja ni prove sasa. Imeniambia imeitengeneza folder ambayo inaitwa new folder 2 ambalo ni hili hapa. Nitafungua nione ni kweli. Folder hivyo ndio linafunguka hapo. Ni kweli folder yangu limerudi ambalo ni hili hapa, na kama nilivyosema ilikuwa katika new folder 2, faili yangu mimi limerudi hili hapa. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kurudisha mafaili yaliyopotea katika kompyuta, katika memory card, katika flash. Zaidi ya yote nawashukuru kwa kuangalia TV yangu, video yangu, na nawashukuru kwa kuingia katika channel yetu ya Chuo TV. Kwa karibu sana Chuo TV. Kwa video kama hizi unaweza kusubscribe ukawa rafiki yetu, ukawa memba wetu, na vile vile kama una maoni, una comment, unaweza ukashare pamoja nasi. Asanteni sana.